Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wangu, na kusalimia tena katika jina la Yesu. Today ni kipindi maalum kwa ajili yako. Anointing is coming upon you. Nguvu za Mungu zinakutembelea, mkono wa Mungu unaenda kukugusa, baraka za Mungu zinaenda kutembea juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Nakuja na neno la Mungu ambalo Mungu ameniagiza leo kwa ajili ya maisha yako. Natamka kwa imani kwamba utaguswa na kutembelewa na nguvu za Mungu. Ni kile kitabu Bible, kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 32 mstari wake wa 17. Mungu atakushangaza kama alivyomshangaza Yeremia. Yeremia sura ya 32 mstari wake wa 17. Bible inasema, A Bwana, tazama wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lolote gumu usioliweza. Penzi msikilizaji wangu, nataka nitabiri leo. Hiki ni kipindi special kwa ajili ya unabii wa maisha yako na ukombozi wa maisha yako na uzima kwenye maisha yako na ufungulivu wa maisha yako yote kwa ujumla. Mungu alimshangaza Yeremia, leo atakushangaza wewe. Natamka kwa imani hapo ulipo, mkono wa Mungu ulionyoshwa unaenda kukugusa, unaenda kukutembelea, unaenda kugusa maisha yako na kukuponya kabisa na kuyaokoa maisha yako. Biblia inasema, A Bwana, umezifanya mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Leo mkono wa Mungu unaenda kunyoshwa kwenye maisha yako. Leo mkono wa Mungu unaenda kunyoshwa kwenye familia yako. Leo mkono wa Mungu unaenda kunyoshwa kwenye afya yako, kwenye kazi yako, kwenye mashamba yako, kwenye biashara yako, kwenye moyo wako, kwenye maisha yako. Leo ni mkono wa Mungu utendao mambo makubwa, utendao ishara maajabu, mkono wenye uweza, mkono wenye mamlaka, mkono wenye nguvu, mkono usioweza kuzuiliwa, mkono ambao unatenda kazi bila kuzuiliwa, bila kizuizi, bila kupingwa. Maana ni mkono wa Mungu aliye hodari, ni mkono wa Mungu mwenye nguvu, ni mkono wa Mungu mwenye uweza. Leo natangaza kwako popote unaponisikiliza, Bible inasema hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana. Hakuna jambo lolote gumu linaloweza kumshinda Mungu. Hakuna jambo lolote zito ambalo Bwana Yesu anaweza akanyosha mikono akasema hili ni gumu. Hata ulilo nalo unanisikiliza sahihi, sio gumu mbele za Bwana. Leo linakwenda kuwezekana, leo linakwenda kufanyika, leo linakwenda kutoka, leo nakwenda kutendewa, leo nakwenda kusaidiwa, leo naenda kuhudumiwa, leo nakwenda kuguswa. Leo sio kesho. Natamka leo, natangaza leo, natangaza leo. Hiki ni kipindi prophetic. Neno la Mungu linakuja kukugusa, mkono wa Mungu unakuja kukuhudumia, mkono wa Mungu unakuja kukuponya, mkono wa Mungu unakuja kukuhamisha na kuyahudumia maisha yako. Wewe uliyekaa kwenye shida, wewe uliyekaa kwenye mateka, wewe uliyekaa kwenye magonjwa, wewe uliyekaa kwenye tabu, wewe uliyekaa kwenye mateso, wewe uliyekaa kwenye dhambi, wewe uliyekaa kwenye vifungo mbalimbali, leo unatembelewa, leo unaguswa, leo unasaidika, leo unahudumiwa, leo unaponywa, leo unahudumiwa. Natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo. Jiandae, jiandae leo. Anointing coming upon you. Natangaza leo, nguvu za Mungu zinakugusa, nguvu za Mungu zinakutoa, mkono wa Mungu unakutoa, mkono wa Mungu unakuhudumia. Iko neema ya kipekee leo. Ninapotamka maneno haya, unaponywa shida yoyote uliyokuwa nayo, unatolewa kwenye changamoto yote uliyokuwa nayo. Every problem, kila tatizo ambalo limezonga maisha yako, leo ni saa ya kuachia, leo ni saa ya kuagana nalo, leo ni majira ya kukuachia na kuondoka. Matatizo yoyote yaliyofesi maisha yako, yanayotesa maisha yako, yanayotesa familia, yanayotesa amani ya moyo wako, yanayokusumbua, leo yanakwenda kuondoka. Neno letu la msingi la unabii ni hili: hakuna neno lolote gumu asiloliweza Mungu wa mbinguni, hata lako analiweza. Leo unatoka, leo unahudumiwa, leo unaponywa Unaponywa ugonjwa wako, unaponywa matatizo yako. Uliyekaa kwenye madeni kwa muda mrefu, uliyesumbuliwa mimba zinaharibika, uliyesumbuliwa na utasa na ugumba, uliyesumbuliwa na maumivu mbalimbali, unateswa na magonjwa, unateswa na changamoto mbalimbali kwenye maisha yako, leo ni saa yako. Wewe unayenisikiliza, uliyekaa kwenye huo ugonjwa, ndiye naongea na wewe. Saa yako ya kuponywa, saa yako ya kuhudumiwa ni leo. Mkono wa Mungu unakugusa, mkono wake unakugusa, mkono wake unakugusa, mkono wake unakugusa, mkono wa Bwana unakugusa. Naona magonjwa yanaachia watu. Wewe unaanguka kifafa, wewe mwenye presha, wewe mwenye sukari, wewe mwenye taifodi, wewe ambao unatembelea vyuma, unatembelea magongo, unasumbuliwa na vidonda haviponi, unasumbuliwa na shida mbalimbali, unasumbuliwa na ndoa, unahangaika, umetembea huku na kule kwa sababu ya shida yako, kwa sababu ya matatizo yako, kwa sababu ya magonjwa yako, kwa sababu ya shida zako, unasumbuliwa na kesi, unasumbuliwa na matatizo yamekuzonga. Wewe ambaye hujaokoka, nguvu za Mungu zinakugusa na utafanya maamuzi hii leo ya kumpa Yesu maisha yako. Leo ni siku ya ukombozi, leo ni siku ya neema, leo ni siku ya urejesho, leo ni siku ya ushindi wako. Ninaenda kuomba wewe ambao unaumwa, gusa mahali panaumwa. Wewe ambaye kila ukilala hiyo nyumba unahisi maruerue, gusa sakafu ya nyumba yako, gusa ukuta wa nyumba yako. Ukiweza kugusa sakafu, ukiweza kamata ukuta, hizo ndoto mbaya, hayo maruerue kwenye nyumba yanakimbia, mapepo yanakimbia, mashetani yanaachia, nguvu za giza zinaachia. Uliye mgonjwa, shika mahali panauma, natangaza uwe mzima. Pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea afya njema kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza afya kwa jina la Yesu. Magonjwa, matatizo, mashetani, nguvu za giza, toeka, achia watu hawa, toeka, mwachie mtu huyu, achia uhai wake, achia afya yake, achia mikono, achia miguu, achia kichwa, shingo, tumbo lake, miguu yake. Wewe usiye na watoto, wewe ambao una changamoto ya kujifungua, wewe ambao unafanyiwa operation kila leo, natangaza mwisho wa operation, natangaza uzao huu unajifungua salama. Wewe ambaye uchungu unakuja unakimbia, natangaza leo uchungu unaingia ndani yako na unaenda ukazae, nenda ukazae, nenda ukazae kwa jina la Yesu. Uliyeko hospitalini, uliyeko gerezani, mahala popote, wewe ambao unapata changamoto, unapata shida, natangaza leo, Mungu alitangaza amani, Yesu alitangaza ushindi kwa wanadamu. Leo nimekuja kutangaza ushindi kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa kuonewa, wewe sio mtu wa mateso, wewe sio mtu wa kulia kila siku. Sasa machozi hautalia tena. Natangaza neema ya Mungu kukuhudumia leo, kukugusa leo. Yeremia alishangazwa, alishangazwa na mkono wa Bwana mpaka akatamka kwenye Yeremia, Bible kitabu cha Yeremia sura 32 mstari wake wa 17, Yeremia anasema, Bwana ni mshangao. Leo unaenda kushangazwa, wewe ni zamu yako kushangaa. Utaushangaa ukuu wa Mungu vile atendavyo mambo ya ajabu yasiyo na hesabu, yasiyoelezeka, yasiyoneneka. Anaenda kukuhudumia, anakugusa sahihi. Unapokea neema, unapokea uzima, unapokea afya, unapokea uponyaji, unapokea ufungulivu, unapokea neema, unapokea baraka za Bwana, unapokea ushindi, unapokea kibali, unapokea nguvu mpya, unapokea upenyo wa kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Natangaza hivyo today ya kwamba sio mtu wa kawaida. Inuka tena, kama ni mgonjwa inuka, umepona. Natangaza uponyaji wako sasa tayari. Wewe ambao ulikata tamaa, natangaza ni marufuku kukata tamaa, maana Yesu hajakukatia tamaa. Waliokatia tamaa ni wanadamu, lakini Yesu ana jawabu la maisha yako leo, na leo anakuambia inuka. Nami natangaza inuka, maana ni saa yako, maana ni majira yako, maana ni muda wako, maana ni saa sahihi kwa ajili yako ya wewe kupokea, ya wewe kushangazwa, ya wewe kuhudumiwa, ya wewe kuguswa. Yaonekana mkono wa wanadamu haujakuhudumia, haujakugusa kwa sababu ni wanadamu. Umetibiwa, Umehudumiwa kwa namna moja ama nyingine, bado hujapata msaada. Leo ni mkono wa Bwana unakugusa kupitia masafa haya, kupitia redio hizi. Mahali unaponisikiliza, sogelea chombo chako, sogelea redio yako, ongeza volume, kaa karibu, kaa kando, gusa ikiwezekana, na kutabiria na kutangazia uwe mzima. Pokea majawabu, pokea majibu ya shida yako, pokea ushindi, pokea msaada. Vidonda kauka, roho ya kifafa toweka, matatizo ya tumbo, matatizo ya kichwa, matatizo ya kifamilia, mashetani yote, mahangaiko. Unayetafuta kazi ya upati, na kuagiza nenda ukatafute kazi, utapata kwa jina la Yesu. Repa shata, umeandika barua, unatuma upewe kazi, haupati majawabu sahihi, na kuagiza kwa neno la Bwana, milango imefunguka kwa ajili ya kazi. Wewe ambao unafanya biashara, milango imefunguka kwa ajili ya biashara zako. Wewe mkulima, natangaza kalime na ukavune, kalime hawatavuna wengine. Mashamba yako yabarikiwe, biashara zako zibarikiwe, ndoa yako, familia yako, afya yako, natangaza ibarikiwe leo kwa jina la Yesu, ibarikiwe leo. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, nabii, mtume, apostle, mahali popote mnapolisikiliza, maisha yenu ya utumishi wa Mungu yabarikiwe. Hata kama unatembea kwenye wimbi la vita, ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Songa mbele, usikate tamaa. Aliyekuita ni mwaminifu, ataitimiliza ile kazi ndani yako. Uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Bwana ni Mungu asiyeshindwa, ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza. Anakutendea leo, anakufungua leo. Naona watu wanafunguliwa, naona watu wanaponywa magonjwa sugu, naona watu wanaachiliwa. Deliverance inaendelea, upako wa moto unaendelea, nguvu ya uzima inaendelea. Funguka we mzima, pokea uponyaji, pokea afya, pokea uzima, pokea utetezi, pokea nguvu mpya, pokea kibali, pokea ushindi, uwe mzima. Magonjwa toweka, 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 magonjwa aina zote toka, shida aina yote toka, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea afya njema, pokea uzima, pokea ukombozi, pokea uponyaji. Nakataa ajali, nakataa majanga, nakataa matukio, nakataa vimbunga, nakataa matukio yote, maafa yote, mabaya yote, nakataa kwenye maisha yako. Natangaza ulindwe na mkono wa Bwana, ulindwe na nguvu za Bwana, uwe na afya, ukae salama na kumpendeza Mungu maisha yako yote kwa jina la Yesu. Mahali ambapo unaona palikuwa pajakaa sawa, angalia sasa, naona umepona, naona umekuwa mzima. Ulikuwa huwezi kusimama, anza kusimama. Ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea. Mahali palikuwa panauma, maumivu yameondoka, magonjwa yameondoka, matatizo yameondoka, vichomi vilikuwa vinasumbua, matatizo mbalimbali. Wewe ambao uzai, na kutabiria ukabebe mapacha, ukazaa watoto wa kike na wa kiume. Natangaza tumbo lako Bwana analigusa, Yesu analigusa, Yesu analigusa, Yesu anagusa, Yesu anagusa. Guswa leo, pokea leo, mkono wake unakufikia, nguvu za Mungu zinakufikia, neema ya Mungu inakufikia, upako unakufikia, injili inakufikia, unabii unakufikia. Wewe ndiye uliyekusudiwa. Leo ni siku yako. Pokea ushindi wa maisha yako, pokea ushindi wa roho yako, pokea ushindi wa familia yako, pokea ushindi wa kazi yako, pokea ushindi wa biashara yako, pokea ushindi wa kazi yako, pokea ushindi wa familia yako, ushindi wa afya yako, ushindi kwenye changamoto. Pokea ushindi. Yuko Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu wa wanadamu wote wenye mwili. Ashindwe na nini? Hashindwi na lolote. Na kutangazia ushindi. Nimetangaza ushindi. Nipo hapa kukwambia neema ya Mungu ni kubwa juu ya maisha yako. Mkono wa Mungu una uweza mkubwa kwenye maisha yako. Leo Mungu amekushangaza. Leo Mungu amekugusa. Leo Yesu amekutembelea. Leo amehudumia maisha yako. Leo ameponya maisha yako. Leo amekuondolea magonjwa. Leo amekuondolea matatizo. Leo amekuondolea maumivu. Maumivu yote, roma satapa, toweka, mesa papa, toweka, nguvu za giza, majini, mapepo, majuju, mafukunyuku ya kiganga ya wachawi mliomtesa mtu huyu, hama, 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 toweka, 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 pokea uzima, pokea uzima, Pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya. Natangaza afya, natangaza afya, natangaza afya, natangaza afya, natangaza uzima. Pokea uzima. Watu wanaponywa, watu wanaguswa, watu wanahudumiwa, watu wanafunguliwa, wanafunguliwa. Wewe hapo unafunguliwa, wewe hapo unaponywa, wewe hapo unakaa salama. Na kama ulikuwa ulali, kuanzia leo, usiku wa leo utaanza kulala salama salama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto. Reba shata romo seteriandaraba yekeriamababa repa shata keramasata papapa. Ni moto, ni moto, nguvu za giza hama toeka reba shandabo. Natangaza kibali, natangaza upenyo, natangaza baraka, natangaza uzima, natangaza neema, natangaza ufungulivu, natangaza nguvu za Bwana, natangaza kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Wewe si mtumwa tena. Na kama hujaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, utanifuatisha sala hii. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja leo, nimesikia neno lako, nisamehe dhambi, okoa maisha yangu, okoa maisha yangu, roho yangu na maisha yangu nayaleta kwako. Kuanzia sasa nimeokoka, nifanye kuwa mtu wako na chombo chako. Nakataa shetani na kazi zake zote. Sasa mimi ni mali yako kuanzia leo, katika jina la Yesu, amen. Sasa umeokoka, endelea kumcha Bwana, tumaini Bwana, tegemee Bwana. Maisha yako ya maisha uzima, maisha ushindi, maisha baraka, maisha kibali, maisha kupendeza, maisha uchungu, maisha tabu, maisha changamoto, leo yanakuachia. Maisha madeni, kila deni lina nguvu ya giza nyuma yake. Ziko roho zinazoshikilia madeni yako, mapepo. Kila tatizo ina nguvu ambayo inashikilia hiyo tatizo nyuma yake. Leo imeachia, leo imeondoka, leo imeondoka, leo imeondoka, leo imeondoka, leo imeondoka. Umekuwa salama, umekuwa mzima, umeachiliwa huru, umeponywa, umeguswa na mkono wa Mungu, umekugusa, umekugusa. Wewe unayenisikiliza, ni wewe ambaye Bwana amekutembelea leo. Wewe unanitazama, wewe unanisikiliza kwa njia ya redio, wewe unanisikiliza kwa njia mbalimbali, mahali ulipo, Yesu ameyagusa na kuyahudumia maisha yako. Amini, umepona na umekombolewa. Naona watu wameshafunguliwa, wameshaponywa. Wewe unayejaribu kutembea, tembea kwa imani. Umeshafunguliwa, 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 umeshapona kwa jina la Yesu. Moto, moto, repashata, mifupa yako inapata nguvu mpya. Nafsi ya perado repasakapa, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Matatizo yote, kila ukaufu, kila majanga, kila mauti, kila mabaya yamekuachia. Nimetangaza ushindi wa Bwana Yesu kutawala maisha yako, kutawala familia yako, kutawala nyumba yako, kutawala maono yako, kutawala kazi yako, kutawala huduma yako. Mashetani, waganga na wachawi na washirikina hawatatawala tena. Ufalme wa giza umeharibika, ufalme wa kishetani umevunjika. Kuanzia leo Yesu ameingilia kati maisha yako. Yesu ameingilia kati tatizo lako, halipo tena, halipo tena, halipo tena. Wewe ni mzima, umewekwa huru, umekuwa salama. I set free now. Uko huru sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea afya, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Vidonda sugu vinakauka, matatizo sugu yanakauka, changamoto ambazo zimekaa kwa muda mrefu leo zinakuachia. Vifafa, presha, sukari, magonjwa aina mbalimbali yanakuachia. Matatizo ya uti wa mgongo, miguu kuvimba, kuwaka moto, vyote vinaondoka, vinayeyuka. Uvimbe tumboni unaondoka, unakimbia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea afya.
Pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea neema, pokea baraka za Bwana, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Rapasata ropokota rembasata robosheke, umewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa mshindi leo, umekuwa mshindi leo, umekuwa mshindi leo, umeponywa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki kwa neno lake Bwana. Na kama upo mtu unawiwa, unasukumwa kumtolea Bwana sadaka, utatoa sadaka yako, maana sadaka inakukutanisha na Mungu moja kwa moja. Hilo ni agano la mtoa sadaka na mpokea sadaka ambaye ni Mungu, inaweka agano. Ni vema kumtolea Mungu sadaka, maana ni ibada ya kimadhabahu. Mungu aende kuyabariki maisha yako na kuyagusa maisha yako na kubariki kwa neno lake Bwana. Natangaza hivi, Mungu wa mbingu na nchi amekubariki na mkono wake umekugusa na mkono wake umekuhudumia. Ni mimi ndugu yako mtumishi wa Mungu Nabii John Rwesya. Namba za simu ambazo zikazitumia kwa kutuma message za shuhuda, lakini pia maombi mbalimbali na sacrifice yako, usiogope, ni 0765816503. Narudia tena, unaweza ukatafuta kwa shida mbalimbali maombezi na ushauri kwa namba ya 0765816503. Tumia namba hiyo kutuma shuhuda zako. Tunapokea shuhuda mbalimbali, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, watu wanatendewa matendo makubwa. Kuna watu walipata ajali, vidonda vilikuwa viponi, sasa ameshapona. Kuna watu walikuwa na changamoto mbalimbali, sasa ameshafunguliwa. Mengi mengi na shuhuda mbalimbali. Usiache kumshukuru Mungu akikutendea. Piga simu, toa ushuhuda wako. Mungu wa mbinguni akubariki. Na huko mtu kama nilivyosema, unaguswa kumtolea Mungu sadaka, dhabihu, sacrifice, sadaka yako, tuma kwa namba hiyo 0765816503. Bye bye. Mungu akubariki. Amen.